Nataka nikukaribishe mpenzi mtazamaji kwenye Hope Channel Kenya. Hii ni Kurunzi ya Jamii, kipindi ambacho kinakujia siku na saa kama ya leo kukuletea mashauri, vipindi ambavyo vimeandaliwa ili kukuelekeza katika njia inayostahili kukuza ndoa ama familia ambazo zinaenenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Tunashukuru kwa sababu tumetembea nawe katika vipindi vya awali na tunazidi kushukuru kwa sababu uko nasi hata siku ya leo. Mimi ni nahodha wako Alice Siminyu Muchanji na nakuletea makala haya kutoka katika studio zetu. Tunashukuru kwa sababu Mungu ametubariki pia na wageni ambao wanatusaidia kuchambua hizi mada ambazo zinakujia kwako. Leo ni siku spesheli sana. Tunaangazia mada nzuri. Wenzangu ambao ni wa rika langu wanaita moto kama pasi. Na tutatembea na wawe ili uweze kuelewa Mungu anahitaji nini. Kabla ya mada, ningependa kujulisha wageni katika ukumbi. Kule mwisho kabisa ni elda wetu mzee na mgeni katika studio, Douglas Ajimo. Wasalimu watazamaji.
Nawasalimu hamjambo.
Karibu sana. Karibu naye ni dada binti mrembo kabisa anamfanana. Yeye ni mke wake na wanafanya kazi hii kwa pamoja, wameweza kuja hapa ili kuweza kutupambia makala. Anaitwa Valenta Ajimo. Karibu sana kwenye kipindi.
Nimeshukuru sana.
Karibu nami ni mchungaji Pastor Kennedy Warumbe ambaye anatokea kule Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro. Tunashukuru kwa sababu yuko hapa kupamba makala ya Kurunzi ya Jamii. Karibu kwenye kipindi mchungaji.
Asante sana.
Naam, tunataka tung'oe nanga haraka iwezekanavyo. Tunataka tujenge mada, tunaangazia juu ya mzaliwa wa pekee. Tumeweza kuangalia makundi, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa mwisho, na leo tunaangazia kundi hili la watu spesheli sana, wazaliwa wa pekee. Na moja kwa moja tunataka tuweze kuelewa vizuri, kujenga taswira na picha nzuri. Douglas, mzaliwa wa pekee, huyu ni mtoto aina gani?
Mzaliwa wa pekee ni mtoto ambaye pengine familia wanapata mtoto wa kipekee, yaani hawana mtoto mwingine apart from huyo mtoto mmoja. Ni mzaliwa tu ndiye wa kwanza na tena ndiye wa mwisho. So ni mzaliwa tu wa pekee, hawana mtoto mwingine na ni yeye peke yake katika jamii. Yeah.
Tunaongelea juu ya mzaliwa wa pekee. Valenta, unaelewa nini kuhusu huyu mzaliwa wa pekee?
Mzaliwa wa pekee ni yule mtoto ambaye wazazi wana jukumu ya kulea. Huenda ikawa walikuwa na watoto wengine na wakawapoteza, kwa hivyo akabaki mmoja, kwa hivyo wanamlea akiwa huyo mmoja. Huyo pia anaweza kuwa mtoto wa kipekee.
Huyo mmoja mzaliwa wa pekee. Mchungaji, unaelewa vipi kuhusu huyu mzaliwa?
Ya tunapozungumzia mzaliwa wa pekee kama alivyoeleza kwamba kiuhalisia wako wa aina tatu. Moja ni yule ambaye wazazi wamebahatika kumzaa mmoja peke yake, wamemzaa huo mmoja peke yake, lakini kwa sababu labda za kibiolojia, kwa sababu za maamuzi ya wanandoa wenyewe au ushauri wa kitaalamu ndio kwamba hamtaweza kuzaa mtoto mwingine, kwa hiyo akabaki mmoja, anakuwa ni mtoto wa pekee. Aina ya pili ni ambayo madam ameeleza, walizaliwa na bahati mbaya ikatokea labda wenzake au wakawa sio riziki, wakafariki, wakaga dunia, akabaki mmoja na kuwa ni wa pekee. Lakini aina ya tatu sio ya pekee, lakini imewafanya baadhi ya watu kuona kama ni wa pekee. Huyu ambaye labda watoto wote aliozaliwa nao labda ni wavulana, wa kiume, vijana kama lugha ambayo inatumika hapa, vijana. Alafu ikitokea msichana ni mmoja peke yake, anaonekana kwamba naye ni wa pekee kwa sababu wengine wote ni wavulana au wengine wote wasichana. Kwa hiyo ikitokea hapo kuna jinsia ambayo ni mmoja pekee kwenye familia, naye anaweza kaonekana kana kwamba ni mtoto wa pekee.
Pekee.
Pekee. Tunataka tuangazie haswa tabia za huyu mzaliwa wa pekee. Tutoe tu mawazo yetu, tuangalie tabia za mzaliwa wa pekee. Huyu ni mtoto wa aina gani?
Mtoto wa kipekee tabia zake mara nyingi ni mtoto ambaye anataka, ni kama anapata special attention. Anataka tu aweze kupatiwa attention kwa sababu akihitaji kitu mara mingi utapata Wazazi wanashughulika, wanajaribu njia zote ili akaweze kupatiwa. Mtoto huyu pia wakati mwingine anakuwa ni mtoto ambaye hajazoea kujitegemea. Lazima kuna watu mahali ambapo wanawaza kuhusu jambo kumuhusu ama kuhusu maisha yake ili wakaweza kumwelekeza. Lakini mara mingi unapata mtoto kama huyu hawezi akajisimamia katika maisha. Na pia mtoto kama huyu wakati mwingi anakuwa ni mtoto msumbufu, kwa sababu yeye anapenda tu kuangaliwa ni yeye na ni yeye mpaka mwisho. So hana mwingine wa kujikompea naye na hana mwingine pia huko nyuma ambaye tena watamuona. So mara mingi unapata familia ambao wanakuwa na mtoto kama huyu, wasipokuwa waangalifu, mara mingi mtoto kama huyu anaweza kuwa ni baraka kwa familia hiyo ama akawa ni laana kwa familia hiyo. Yeah.
Nazo zuri. Valenta, mtoto wa pekee.
Mtoto wa pekee pia anaweza kuwa mtu ambaye anaishi kwa upweke sababu ni yeye peke yake. Pili, anaweza kuwa hana maarifa ya kutangamana na watu wengine kwa sababu mara mingi amezoea kuwa yeye peke yake.
Peke yake. Mchungaji, tunataka tuende moja kwa moja tunapoendelea kujenga misingi katika mada hii. Tunakiangazia watoto wa pekee. Mtoto wa pekee utamjua vipi? Tabia zake ziko namna gani?
Kwanza huyu mtoto huyu ni mtoto ambaye ni lulu sana kwenye familia. Yaani wazazi wanamuona kana kwamba ni kitu cha thamani kuliko vitu vingine duniani hapa. Na ukiangalia katika mazingira ambayo huyu mtoto analelewa, atalelewa kwa mfano wa yai. Yaani wewe ukitaka, na hii sasa hata walimu wanapaswa kujua, maana kipindi hiki kinapaka walimu, ukielewa kwamba mtoto ametoka kwenye hii familia ya ambayo ni mtoto wa pekee, hata walimu wakati mwingine wanapata tabu. Maana ukimgombeza tu, ukimfanya chochote, akifika nyumbani akimpa mama taarifa, mama anaweza kaja kabisa kugombana na mwalimu kabisa. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anaonekana ni lulu kabisa kwa wazazi, anadekezwa maana ndiye furaha wa familia. Kwa yani amekuwa, yani yeye ndio ameonekana kama ndio kifuraha kwa familia hapo. Kwa hiyo umwambie kitu, umweleze kitu mtu mzazi, hata kama na makosa, mzazi hawezi akusikiliza. Anaangaliwa na wazazi wote wawili. Yaani ikitokea akisema kwamba ninaumwa, inawezekana hata wazazi wote wasiende kazini.
Kazini.
Maana mtoto yani wote wakamzunguka hapo. Kwa hiyo lazima uelewe malezi yake ili baadaye tuje kuangalia tabia zake na namna ya kumsaidia ule kwamba huyu mtu ametokea wapi. Maana ikiwa mtu anasimamisha kazi za wazazi haziendelei, wote wamesimama kando yake hapo, utagundua akiingia kwenye jamii ni changamoto. Huyu akisema ni naumwa, baba sema kazini, au akienda masaa yote simu nyumbani, anaendeleaje? Na sasa mtoto huyu naye anasikia wazazi wanavyomfuatilia, anajiona kwamba yeye ni wa thamani mno. Mara nyingi wazazi wanajawa na huruma kiasi kwamba hawaoni makosa yake. Kwa hiyo hata akifanya makosa, yani akifanya makosa tu, yani wanafunika tu kwa sababu ya huruma na upekee wake na nini. Lakini mara nyingi watoto hawa pamoja na care zote ambazo wanapewa na wazazi, lakini wanakuwa ni wapweke sana. Siku moja nimewahi, mama mmoja amekuja kwangu akilia sana, maana mtoto alimfuata akambia kwamba ina maana mama, mimi ndio sina ndugu zangu. Maana nikiangalia wenzangu wote shuleni pale, huyu ana mdogo wake, wakipigana anasaliwa. Ina maana mimi peke yangu ndio sina ndugu. Sasa mama naye akafanya kosa, badala ya kumweleza mama naye uchungu kamwingia, naye akaanza kulia. Kwa hiyo nakuta kwamba ni watoto ambao wakati mwingine wanakuwa ni watu ambao wana upweke upweke, hasa wakiangalia shuleni wanakutana wengine wana wadogo zao, wanasaidiana, labda huyu akamjua tena michezo ile ya kitoto, wakikorofishana huyu kwa sababu ni nani. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuwa ni watu ambao wana upweke upweke wakati mwingine, hasa wakati wakiwa wadogo.
Wadogo.
Maana hivyo ndivyo sasa wanavyokuwa. Sasa ukija sasa wakishakuwa na watu wazima wanakuwa na tabia zifuatazo. Moja,
Shikilia hapo hapo tunapoangazia tabia za kiutu uzima. Ndugu Douglas, sijui kama umewahi kujaliwa kukaa na labda ni ndugu, jamaa, marafiki. Tunaangalia tabia za watoto wa pekee.
katika familia. Sijui experience yako imekuwa vipi?
Ya, nimejaliwa kuwa na mtoto kama huyo ambaye ni mtoto wa kipekee. Kuna mtoto ambaye nakaa naye ni mtoto wa kipekee.
Unamlea vipi?
Mimi namlea kama mtoto wa kawaida.
Ni mtoto wako haswa haswa kabisa ama ni mtoto ambaye umemchukua mahali?
Ni mtoto ambaye nimemchukua mahali. Yeah.
Tunataka ile experience labda kwa sababu mke wako yuko hapa, mnamleaje yule mtoto?
Yule mtoto kwa sababu hatuwezi sema tumemlea sana kama mtoto wa kipekee kwa sababu wazazi wake alipoteza mama yake kwa umri mdogo sana. So wakati tumemchukua na kuishi naye, tumemwelezea kwamba yeye tunamlea kama mtoto wa kwanza wa familia yetu. Kwa hivyo hatujaweza kumlea kama mtoto wa kipekee. Namwambia atakapojaliwa kurudi kule anafaa kuwa mtu ambaye watu watafurahi kumuona. Kwa hivyo tunajaribu kadri ya uwezo wetu na tukisaidiwa na Mungu tuweze kumlea ili aweze kuwa mtu ambaye anaweza kujisimamia katika jamii.
Amen. Kwa hivyo ni watoto ambao wako na malezi ambayo ni ya kipekee, licha ya kwamba wako pale, lakini lazima waelekezwe katika njia iliyo sawa, ndipo wasiweze kupinda. Mchungaji, ulikuwa umeanza kuingia katika sehemu ya mtoto wa kipekee napo anapoanza kuwa mtu mzima, tuelekeze pale.
Ya, labda kabla sijaenda kueleza pale niseme kitu ambacho hao wazazi wanakifanya. Unajua mtoto anapozaliwa yeye ajui kwamba ni wa pekee au nini. Ila kinachozalisha hizi tabia ni aina ya malezi anayopewa.
Malezi.
Kwa hiyo unaweza kushangaa kwamba kwa mfano kama huyu ambaye amepitia kwenye mikono ya wazazi ambao Mungu amewajalia kuwa na nuru hiyo kumlea katika namna tofauti, inaweza ikamsaidia. Lakini wale wengine ambao wamezaliwa specially wakazaliwa hivyo na wakalelewa, mwisho wanazalisha tabia zifuatazo. Namba moja, hawataki kuitwa kitu kwamba wanagombezwa.
Ama kurekebishwa.
Makure.
Yaani akifanya jambo lake liwe ni ovyo, liwe ni zuri, hataki kusikia anagombezwa.
Ni final.
Kwa nini? Kwa sababu ndivyo alivyolelewa.
Leo.
Kwa hiyo atafanya vitu kabisa na madudu kabisa, utayaona hapo kama ni darasani, kama ni kwenye jamii, hata kanisani. Mtoto huyu akiguswa hata na shemasi kanisani, mutamuona ataki, na anaweza akashangaa akagaragara kabisa hata kama ni kwenye matope. Na bahati mbaya wazazi wanakuja wanamchukua na wanamwambia kwamba huyu hapa ndio mbaya. Kwa hiyo hawajazoea na hawataki kusikia kitu kinaitwa kugombezwa au kurekebishwa kama amefanya makosa, maana yeye ni wa pekee. Sasa ni pale nyumbani ni yai na ndivyo alivyolelewa na amekuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo anafanya vituko, wazazi wanamwangalia. Hawa wanaweza shangaa kabisa, akawa akafikisha mpaka miaka 5 anaenda shuleni bado anafunga pampers. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu wazazi wanamdekeza, wataki. Unashangaa kwamba anajisaidia tu mtoto, anajinyea tu hapo na ana miaka 5, ana miaka 6, lakini wazazi huyu mtoto huyu ni huyu mtu ni special. Huyu atakuwa na tabia hiyo hiyo. Kwa hiyo hata akija kama ni wa kike, akiingia kwenye ndoa, hata kama mume wake akimsemesha kitu ambacho ni makosa kwake, anashangaa amenuna kabisa na amekasirika na anaona kama vile ameonewa, ananyanyaswa na sana nanyanyaswa sana kwenye hii, unaninyanyasa si nini? Kumbe sio kunyanyaswa, anarekebishwa. Ambacho mtu ambaye mtu yote anaweza kufanya, lakini mtoto ambaye ni wa pekee hataki kusikia anagombezwa au anarekebishwa kuanzia utoto, na kama utotoni atasaidiwa atavuka na hiyo tabia. Hata kazini usije ukaomba ukamwajiri wa hivyo kwenye ofisi, utashangaa most of the time kazi ambazo utampangia, na mwisho wa siku kama sio mvumilivu utamfukuza kazi. Maana kila kazi utampangia atafanya anavyosikia yeye. Na ukiambia kwamba mbona nikwambie hiki na hiki uweke ili uwe hivi, mbona hivi, tayari akujibu anaifanya kwa hasira, na akimaliza sema kwamba ananyanyasa kwa Sababu yeye ni bosi, ajui kwamba wewe unamwelekeza.
Unamsaidia.
Ndivyo hivyo mtoto huyu alivyolelewa na kukua.
Mawazo mazuri. Valenta, picha gani ambayo unapata haswa hawa watoto katika jamii na malezi yao? Hawa watoto tuwafanye kivipi? Hawa watoto wa pekee.
Mara mingi wazazi ili wajaze pengo la upweke wanaona ni kama wanajaza hilo pengo, lakini huenda ikawa wanakosea. Ya kwamba mtoto asije akakosa chochote, awe na kila kitu katika maisha. Kwa hivyo mtu anapokuwa anaendelea kujua kwamba mimi nastahili kuwa na kila kitu, wakati anakutana na shida akishakuwa mtu mzima inakuwa changamoto sana, kwa sababu hajazoea kustahimili mambo magumu katika maisha yake.
Kweli.
Kwa hivyo wakati tunapolea watoto wa kipekee tuweze pia kuwajulisha ya kwamba mambo yanaweza kuwa magumu na tuwafunze kustahimili mambo mengine katika maisha.
Wasia mzuri. Douglas, labda wewe ni mzee wa kanisa, umewahi kukumbana na mambo kama haya kule kanisani, watoto wa pekee, jinsi wazazi wanavolea?
Ni kweli. Watoto wa pekee kanisani mara mingi utapata hata wanawapa shemasi kazi ngumu sana. Mtoto kama huyo mara nyingi utampata hakai ndani ya kanisa, atakuwa anacheza nje. Na shemasi mzuri atajaribu kumrejesha ndani ya kanisa, na wakati ambapo anamrejesha watang'ang'ana sana, na mwishowe pengine hata atamchuna kidogo ili kumwogopesha ili aingie ndani, na kufikia pale ndio sasa hawataelewana. So mara mingi inaleta uadui hata kati ya watu wazima, kwa sababu mtoto atakapoenda kumwambia mzazi ya kwamba fulani alinifukuza, nilikuwa nimetoka tu. Alafu unajua ni mara mingi pia watoto hao wanagundua ni waongo, sababu anataka ajitetee ya kwamba yeye yuko sawa, na anataka ajustify makosa yake ya kwamba yeye hajafanya makosa. Mimi amenipata tu hapa nje akaanza kunisukuma, na mimi venye nilikataa na akanichuna. Alafu sasa unaona mama anasema unaanza so inakuwa vita, inatoka kwa mtoto ina transfer, sasa inakuwa ni yule uadui.
Vita ya mama na
Yeah. So wazazi kama hawa pia ni vizuri uweze kuelewa ni wakati mgani ambapo pia unamwangalia mtoto huyu, na pia discipline ya watoto kama hawa pia lazima tuiweke, tuipatie kipaumbele, kwa sababu wazazi wengi wanakosea, hawapa hiyo watoto kama hawa discipline. Watoto kama hawa wanapoenda nje wanakuwa shida, kwa sababu wanakuwa kuna hadithi tulikuwa tukiambiwa tukiwa vijana wadogo kuhusu yule mama ambaye alikuwa kila mara mtoto wake alikuwa akifanya makosa, anafunika anafunika. Mwishowe kwa ufupi, mama huyu alikuja kuumwa masikio siku moja, na yule kijana akakata kwa sababu ya uchungu, mama hakumrekebisha. So wazazi tuchukue mambo haya kuwa ni ya maana kwa watoto wetu.
Mchungaji, tuende kwa tabia nyingine ya huyu mwana wa pekee.
Mwana wa pekee hawa, kwa sababu wamezoea kuanzia akiwa mdogo, anaishi peke yake, anaangaliwa. Kwa hiyo hata akiwa mtu mzima baadaye hawajali kabisa. Hawajali mambo ya mahusiano, hawajali mambo ya urafiki, hajali, yani watu ambao maisha yao ukiangalia ni asilimia kubwa ni kivyao vyao, hata kama ni darasani ana ushirikiano mdogo sana. Kwa hiyo atakuwa na ushirikiano na wewe wakati kuna anahitaji kitu fulani. Akishamaliza hicho kitu, mahusiano yameisha. Hawana marafiki wa permanent. Ana marafiki na mahusiano na mtu ambaye angalau tu kwamba na shida zake kidogo, kama shida yake ikishatatuliwa amaliza. Maana yeye tangia akiwa mdogo amezoezwa kwamba ni yeye peke yake, ni peke yake, ni peke yake. Hata akienda kucheza wazazi wanamwangalia sana, wazazi wana wasiwasi, akiwa kimingu na wenzake kidogo ameshaitwa, njoo hapa watakuumiza. Kwa hiyo amejengewa mazingira ya yeye kuwa peke yake, peke yake. Kwa hiyo unaona kwamba hata baadaye katika maisha utakuta kwamba tabia hiyo hiyo ndio anayo, yani yeye yuko tu kivyake vyake tu hivyo, utashangaa tu yupo tu hapo, hajali mambo ya wengine. Yani ndivyo alivyolelewa. Kwa hiyo labda tuangalie kwamba ingekuwa labda anapelekwa shule au anapelekwa kucheza na wenzake, lakini hata anapenda kucheza mama yuko tension sana. Na sasa wengine sasa wameingia na katika na imani anasema lazima nichunge huyu, hakifa ndo nimebaki hivi hivi. Kwa hiyo atalindwa hata kucheza, hata akienda kucheza bado mzazi kama anacheza na nani?
Kweli.
Na akiona tu kwamba mtu wa labda analia anafikiri mtoto wake. Ameshamwita njoo.
Kwa hivyo kwamba ameshamkusudi mtoto kwenye jamii kabisa, na ndivyo atakavyoishi baada ya kuwa mtu mzima. Hata jali mambo ya watu wengine, hata jali urafiki, na ndio utashangaa mtu yuko hapo hivi. Hao ndio vijijini wanasumbua. Kwa akienda kama ni kwenye matanga utamuona, maana ameshazoea yeye kuishi kivyake vyake, mpaka labda waje wamshughulikie shughulikie viongozi wa vijiji wafanye sijui nini, kwa sababu amezoea kuishi peke peke yake, na ndivyo wazazi walivyomlea, ambao ni kitu kibaya sana katika ulimwengu huu.
Tunataka tuangazie sasa kwa haraka kabisa tunapo karibia mapumziko fupi changamoto za huyu mzaliwa wa pekee haswa kwenye ndoa, kwa sababu hii ni Kurunzi ya Jamii, tunaangalia maisha ya familia na hawa wazaliwa pekee wanafika mahali wanakuwa na familia zao. Changamoto tutarudi tu tena tukiangalia tabia zao, lakini nataka tukijenga mada tunajenga pia na changamoto na pia tunarekebisha.
Sawa.
Valenta, changamoto ya mzaliwa pekee.
Kwa sababu mzaliwa wa pekee hajazoea kutangamana na wengine, wakati anapokuja na anakuwa na familia yake, inakuwa vigumu pia kujenga uhusiano na yule ambaye Mungu amempa kama mke ama mume. Na mara mingi unapata ndoa haiendi kamilifu sana hadi mzazi ndiye anakuja kushikilia. Unapata mzazi anaambia mke wa mwana wake wa pekee, tafadhali usifanye nini, usivunje ndoa. Yeye kwa mawazo yake anataka familia iongezeke. Nina mtoto mmoja tu, huyu ananiletea wajukuu. Mwanaume ameshindwa kustahimili na kujenga uhusiano, kwa hivyo huyu mke anabaki ya kwamba ni mama au baba wa mume wake ndiye anamsaidia aweze kubaki katika hii ndoa.
Si kwamba anampenda mume wake, lakini anashikiliwa tu.
Huenda ikawa mwanzo kuna ule upendo, lakini mume hajazoea kujenga uhusiano na kutangamana na watu. Kwa hivyo yeye anachukulia tu uhusiano kihivi hivi tu. Hata akiwa kwenye ndoa, hiyo ndoa anaona tu kawaida, mi nimezoea kukaa peke yangu, mke nimepewa, tumeshazaa mtoto, basi yeye akae, mi niendelee kuwa mimi.
Kazi yake imeisha. Douglas, tunaangalia changamoto za mwana wa pekee hasa katika ndoa.
Changamoto katika ndoa, katika mwana wa pekee, mara mingi utapata watoto kama hawa wasipoangaliwa vizuri, hata ndoa yenu kama hamjakaa vizuri, pengine hiyo ndoa, maisha yenu itafika mahali itakuwa ni kana kwamba hamkuwahi kuwa na mtoto, kwa sababu mnapokuwa na ndoa, mnapopata baraka ya watoto, mnatarajia kwamba watoto hawa watakuja kuwasaidia. So kama mtakosa kumlea mtoto huyu katika njia nzuri, itafika wakati atakuwa ni kikwazo kwenu, kwa sababu mtatarajia mengi kutoka kwake, lakini kwa sababu ya malezi mabaya hamtaweza kupokea hiyo, na pengine utaweza kuhuzunika kama mzazi unapoona ya kwamba haiendi jinsi ambavyo ulikusudia, na kumbe sio kupenda kwa huyu mtoto, ni kwa sababu ya malezi ambayo wewe ulimuelekeza ukamlea katika hii njia, naye kwa sababu Biblia pia inatukumbusha hata isahau hata atakapokuwa mzee, naye hakika ameendelea kuiendelesha ile mapenzi ambayo wewe ulifanya nini, ulimpa.
Nilimuonyesha.
So mimi naona hiyo ni changamoto katika maisha, na ningependa tu kuwasihi watazamaji wetu ni ya kwamba tuweze kuangalia watoto hawa kama mtoto wa kawaida. Mlea tu katika njia ambaye naye kesho wewe jinsi ambavyo ulilelewa. Unajua kuna wazazi wengi siku hizi wana tabia ya kwamba mtoto wangu sitaki apitie shida yenye mimi nilipitia. Siamini ya kwamba viboko ambayo tulichapa pengine tukiwa shuleni ilikuwa ni shida, ilikuwa ni njia ya kuturekebisha. Lakini wazazi wengi siku hizi wamechukua, hata wewe kama mzee wa kanisa utapata pengine mtoto kama huyu anapokuja kanisani amevalishwa longi, na wewe kwa ile imani yako kama mzee wa kanisa utamwambia kuvaa hii longi unapokuja kanisani ni makosa, ama kuvaa longi, kumvalisha mtoto huyu wa kike longi ni makosa. Unapata pia wanaona huyu mzee hatutaki kwa hii kanisa, so wanaanza kujenga ile picha pia kwa yule mtoto ya kwamba mtoto wangu hahitajiki kanisani kwa sababu unao vitu kama hivyo. So inategemea na malezi katika jamii.
Nashukuru kwa sababu tumeendelea kujenga mada vizuri. Mchungaji, kwa njia ya haraka tu, tabia nyingine moja ya mzaliwa wa pekee huyu.
Huyu mzaliwa pekee, tabia nyingine ni kwamba anapuuzia majukumu. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu ambaye alizoelewa tu kuishi tu hivyo hivyo, kwa hiyo hajabanwa katika majukumu, maana amelelewa katika hivi, mambo mengine wazazi wanamfanyia, anafanyiwa vitu vingi, anafuliwa, anaoshewa vyombo. Kwa hiyo ndio kwamba hata baadaye utakuta kwamba ndivyo alivyo, majukumu yake anapuzia tu.
Mhm.
Yaani afanye majukumu kwamba ni mtu ambaye ni committed kwenye kazi.
Mhm.
Maana tangia kwa sababu ni mwana wa pekee, kazi zote anafanyiwa na wazazi.
Mhm.
Anataka kuta amelala hapo, mama atafika, ataosha vyombo, mama kama ni wa kike, mama atadeki nyumba, lakini yeye amelala tu hapo, ni wa pekee. Kwa hiyo hata baadaye akiwa mtu mzima, kazi kwake ni changamoto.
Ni changamoto.
Anaona tu kazi kama adhabu.
Mhm.
Kwa hiyo mnakuwa ni changamoto. Huyu ndio ambaye amewekewa house girl, kila kitu anafanyiwa.
Anafanyiwa.
Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa mtu ambaye hawezi kubeba tena majukumu katika jamii. Kwa hiyo anakuwa mzigo katika jamii.
Tushikilie hapo hapo, tunataka tuende katika pumziko fupi. Tunaporejea tunaangalia changamoto hasa katika ndoa. Mtazamaji mpenzi, asante kwa sababu unaendelea kukaa pamoja nasi. Tumeweza kujenga misingi ya kumwelewa mzaliwa wa pekee ana changamoto gani, na pia katika malezi yake haswa utotoni. Tunataka tuingie katika sehemu ya pili ambapo tutaangazia huyu mzaliwa wa pekee anapokuwa katika nyumba yake atafanya vipi. Usiende mbali, endelea kutazama Hope Channel na hii ni Kurunzi ya Jamii. Tarudi baada ya muda usio mrefu. Tunakukaribisha katika sehemu ya pili kwenye Kurunzi ya Jamii. Hiki ni kipindi chako murwa kabisa, kimeandaliwa kwa ajili ya kukuelekeza wewe mtazamaji wetu kwa ajili ya maisha yako ya ndoa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ameandaa vipindi hivi kwa muda mwafaka ili tuweze kuelimishana. Licha ya kwamba unapata burudani, lakini unapata pia mafundisho ambayo yatakuwezesha wewe kuandaa jamii yako kwa umilele. Asante kwa kujumuika nasi. Tunaendelea kuangazia mada nzuri na ni muhimu kabisa, mada ambayo inazungumzia watoto wa pekee ama the only children. Mtoto umezaliwa, we ni mmoja katika familia, na tunaendelea kuangazia jinsi ya kuwalea na kuwaandaa kwa ajili ya familia zao za hapo baadaye. Tulikuwa tumejenga misingi, tumemwelewa mzaliwa wa pekee ni nani, huyu mzaliwa wa pekee tabia yake ni ipi, na pia tunaendelea tu kuangazia hizo tabia. Na kabla hatujaendelea, ningependa tu kumkumbusha mtazamaji mpendwa ni kwamba tupo na zile ambazo tunaziita Skiza Tunes. Wacha wakati ambapo watu wanakupigia simu wapate maneno mazuri tu ambayo yatawakaribisha na kuwaonyesha Yesu ni nani katika maisha yao na pia kuwafundisha. Pata ile nambari pale chini, subscribe ili upate Skiza Tune ambayo ni nzuri. Pia unaweza kutufuata katika mitandao ya jamii, wasiliana nasi, wacha tupate ile ambayo tunaita feedback kwenye ujumbe mfupi ama arafa. Tumia nambari ambayo inapita katika pembeni mwa televisheni yako. Tumia hiyo nambari pia kuweza kututumia ujumbe mfupi, kutupea pongezi na hata changizo zinakubalika, na tutaendelea katika njia iliyo safi kabisa. Walimu, tunaendelea kumwangazia mzaliwa wa pekee. Huyu ana changamoto zipi? Tunataka tusonge mbele kidogo, mchungaji. Kuna watoto ambao wanazaliwa baada ya labda watoto wasichana wengi kuzaliwa, alafu tunapata mtoto mvulana anazaliwa, ama watoto wavulana wanazaliwa, tunapata mtoto msichana anazaliwa. Hawa watoto pia karibu wanakuwa na tabia za watoto wa pekee. Tunataka tupate tabia za hawa watoto wa pekee, alafu tukiunganisha na tabia yao wanapoingia kwenye ndoa.
Ya hawa nao wanakuwa watoto wa pekee, na ni kwa sababu tu ya wazazi wanavyowashughulikia.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta kwamba amezaa vijana wengi, akipata binti moja, huyu binti anashughulikiwa katika njia ambayo kiuhalisia naye anakuwa special.
Mm.
Kwa hiyo hata hawa wengine hawa, huyu yeye akihitaji kitu atapatiwa.
Mhm.
Maana wenzake wote hawa watasubiri mpaka yeye amepatiwa.
Apewe.
Na basi mimi hapa nimewahi kuiona katika, pamoja na kwamba na kuisoma katika mambo ya saikolojia, lakini vile vile nimeishuhudia.
Mhm.
Kuna mjomba wangu mmoja alikuwa na vijana 7, akapata binti akawa wa 8. Kwa kweli yule binti mpaka sasa hivi ninapozungumza ndoa yake imemshinda. Kwa sababu jinsi ambavyo mjomba alikuwa anamlea, kila kitu alikuwa anapewa, na hata wengine hao wananyimwa vitu, lakini yeye anapewa.
Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku amekuwa katika mazingira kama hayo kwamba yeye ndio kila kitu. Na sasa bahati mbaya alivyokuja kuolewa akahamisha yale ya baba kwenye ndoa.
Mhm.
Mwisho wa siku mwanaume ameshindwa, na mwanaume Amechoka kabisa, na niseme kwamba yule bwana aliamua yeye alitoroka kabisa akaacha, maana mwanamke amezoea vile vile.
Anachoka.
Kwa hivyo kwamba hawa watoto hawa wakizaliwa katika familia, akishakuwa mtoto pekee, wazazi kama hawezi wakamsaidia na kubadilisha akili yake akarudi kama mtoto wa kawaida hapo baadaye, hata katika maisha ya familia itakuwa ni changamoto sana.
Douglas, ningependa tu nawe pia uchangie. Unaona kama katika familia ama nyumba wa kukuza hawa watoto wa pekee, changamoto gani ambazo watu wanaweza kumbana nazo?
Changamoto ambazo wanaweza kukumbana nazo, kwanza itategemea kwa sababu na jinsi ambavyo mmekubaliana katika nyumba yenu. Pengine utapata baba anataka mtoto akuwe hivi, mama anataka hivi, so kuna ile kutokuelewana. Kila mtu anataka avute upande wake ili kuonyesha mtoto huyu ya kwamba anampenda. Mama anataka avute upande wake, baba anataka avute upande wake. So wakati mwingine kuna changamoto ya kutokuelewana katika familia hiyo. Wanakuwa na hiyo kutokuelewana ambaye inaelekeza mpaka mwishowe wanakuwa ni kana kwamba kuna mgawanyiko katika familia hiyo. So yule mtoto anakuwa ni chanzo cha mgawanyiko katika familia hiyo. Kwa sababu utapata pengine mzee ana mbinu yake ya kufanya, ama angependa mtoto wake akue kwa njia hii, mama pia anataka avute kwa njia hii. So mwisho at the end of the day unapata ya kwamba familia hii haikui imara. Yeah.
Valenta, kuna mama pale na labda yeye ni mzaliwa wa pekee. Nataka tumsaidie tu jinsi anavyoweza kukaa na mume wake licha ya kwamba yeye ni mzaliwa wa pekee.
Changamoto inaweza kuja katika ndoa wakati ambapo tuseme jinsia fulani alilelewa akijua yeye ni special. Kwa hivyo mtu anapokuwa mzima, mtazamo wake unabaki ule ule. Hata katika jamii utapata mtu anachukulia jinsia fulani kwamba si bora kuliko ingine. Kwa hivyo atasema watoto wa kiume ndio special kuliko watoto wa kike, au wa kike ni bora kuliko wa kiume. Na anapokuwa katika ndoa inakuwa vigumu kama ni mwanamke kupatia mume wake heshima, kwa sababu yeye alijua wa kike ni special, ni bora, kwa hivyo mtoto wa kiume si kitu. Kwa hivyo atatazamia mume wake vivyo hivyo, na mwishowe ndoa haitakuwa salama.
Mchungaji, tunataka tusaidie. Nataka tusonge mbele kidogo tunapoendelea kujenga mada hii. Hawa watoto ambao wamezaliwa ni wa pekee kwa sababu wamezungukwa na jinsia nyingine. Unapata kama ni yule msichana amezaliwa na wavulana ndio, lakini sasa analelewa mpaka anakuwa kama mwanaume kabisa. Nataka tupindue kidogo kwa sababu tunawaita tomboys kwa lugha ya Kiingereza. Yaani amekaa na wanaume mpaka tabia sasa inaenda inakuwa sasa kabisa kama mwanaume.
Ameiga tabia za wanaume.
Najua wakati huu watu wanasema mtoto ni mtoto na malezi haijalishi kama ni mwanaume au mwanamke. Lakini unaona huyu msichana anapoendelea kuwa mtu mzima, unaanza kujiuliza na huyu mtoto anakaaje kama mwanaume? Tutasaidiaje? Kwa sababu amelelewa na hata katika ile michezo yao ya miereka unapata anacheza wrestling kabisa na ni mtoto msichana. Ile hiyo sehemu.
Hiyo sehemu ni kwamba amelelewa hivyo na ameshakuwa sasa amefikia hatua ya kwamba sasa labda anaenda kwenye familia na ameshazoea kwamba yeye amezoea ni wanaume, mwanamume amwambii kitu, maana ndiye amecheza nao kaka zake hao, na ndiye amecheza nao na amekulea nao. Kwa hiyo anafika kwenye ndoa, mwanaume tena amwambii kitu. Kiuhalisia tunataka tumtie moyo kupitia kipindi hiki kwamba bado hata kama amelelewa na tabia za kiume bado atakuwa mwanamke. Kwa hiyo kiuhalisia, pamoja na kwamba na hizo tabia hizo ambazo zimejengeka, anaweza akaamua kujifunza tena, aanze kujifunza tena kama mwanamke, aone kwamba wanawake wenzake wanafanyaje, Na ajenge urafiki, atafute wamama ambao ni watu wenye akili nzuri, awafanye kuwa marafiki, watamsaidia.
Mm.
Na kwa maombi mengi, kama ni Mkristo basi aenda kanisani, ajiunge kwenye hivi vyama, kuna chama cha kama kuna chama cha wanawake, ajiunge kwenye habari ya kwaya, achangamane na wanawake wenzake, na mwisho wa siku atajua namna ambavyo anaweza kaishi. Lakini akiendelea kukomaa, ameolewa lakini bado anataka aende mieleka, anataka jibu maga vile, kiolezeni kwamba ndoa itakuwa changamoto kwake na hata unafuraha tena katika ndoa. Kwa hiyo tunaomba aamue tu kwamba nilielewa hivyo, ishakuwa hivyo, mimi mtu anibabaisha sasa.
Mhm.
Sasa badilika basi, maana sasa si tayari umeshaolewa na wewe sasa una familia, badili tu mwelekeo tap ili ndoa yako iwe sawa.
Mm. Katika sehemu hiyo hiyo tukipindua kidogo tena, unapata huyo huyo mzaliwa pekee ambaye labda ni mtoto mvulana amezaliwa kwa wasichana ambao ni wengi.
Mm. Mm.
Nilikuwa na rafiki yangu ana watoto, alizaa watoto wasichana kwa muda alafu kisha akazaa mtoto mvulana. Sasa yule mtoto akaiga sana jinsi wale wasichana wanavyofanya vitu, wakijipaka zile lotion, mafuta anajipaka pia, yani akawa kabisa kama, na rafiki yangu alikuwa wacha tuseme concerned. Sasa huyu mtoto wangu nitamweka aje mpaka akue kama mume, yani abebe ile sura na tabia ya kiume. Douglas, tufanye vipi?
Mhm.
Kweli lazima tu tuamue kumfunza na kumwelekeza katika njia nzuri, kwa sababu tutakapomwacha vile, lazima umfanye kwanza kujielewa, aweze kujielewa ya kwamba licha ya kwamba amezaliwa katika familia ambayo wasichana ni wengi, yeye atabaki kuwa mwanamume na mwanaume ana majukumu yake.
Mhm. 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 Mhm.
So wewe kama mzazi una majukumu ya kuweza kumwelezea mtoto wako ya kwamba ndio baba, umejipata katika familia hii, wewe jinsi ulivyo, lakini kumbuka kwamba wewe ni mwanamume na utabaki kuwa mwanamume.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unapoendelea kumfundisha katika kila njia, hakikisha kwamba unamwelekeza katika njia ya kuwa mwanamume kamili.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Tarudi tu hapo hapo sababu nataka tuangalie practical steps, yani hatua ambazo zinaonekana za kusaidia hawa watoto wa pekee. Valenta, wakati ambapo mtoto amezaliwa labda ni msichana na ako katika jinsia ya waume wengi, hawa watoto mara nyingi wanakuwa na upendo mwingi sana kwa baba yao, na labda huyu mtoto atafika mahali awe na nyumba yake.
Mhm.
Kuna ile tunaita attachment, yaani wanakuwa na mvuto karibu sana na wazazi wao, na mara nyingi watoto hawa wanakuwa na usiri mkubwa sana kwenda kwa wazazi wao.
Mm. Mhm.
Ni vipi sasa mtoto msichana ataanza kuona kuseparate ama kugawanya majukumu ama kuangalia nitawachia wapi wazazi wangu na nitashikilia vipi ndoa yangu sasa?
Katika malezi ya mtoto msichana wa kipekee kama mzazi,
Mhm. Mhm.
mzazi wa kike anaweza hakikisha ya kwamba ameweza kumleta karibu, sababu tunajua mara mingi watoto wa kike wanaegemea sana upande wa baba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mzazi wa kike, jaribu sana umlete mtoto wako wa kike karibu na wewe na uweze kuanza kumwonyesha yale mambo ambayo wasichana wanafanya.
Mm.
Ukiwa jikoni, kuwa na yeye pale jikoni, mnaendelea, unahakikisha ya kwamba mara moja au nyingine umempeleka anatangamana na watoto wasichana wenzake na ajue jinsi ya kuishi pia na wasichana wengine katika maisha yake.
Na watu. Mm. Mhm. Mhm.
Hivyo basi akiwa katika ndoa itakuwa ile attachment ilitolewa kidogo kidogo wakati alikuwa akikua.
Mhm. Akikua.
So wakati amekuwa mzima tayari amejifunza na amezoea, kwa hivyo atakuwa salama.
Mhm. Mhm. Ehe, mchungaji.
Naam.
Kwa hiyo tunaendelea. Sijui kama kuna tabia ingine ya mtoto wa pekee.
Yeah.
Mhm.
Tabia nyingine hawa
Mm.
kwa kweli wanakuwa wazito sana kwenye maamuzi. Yaani kama imefika sehemu ambapo anatakiwa kufanya maamuzi ni mzito.
Mhm.
Na kwa nini anakuwa mzito kwenye maamuzi? Hakutengenezwa kuanzia utoto kufanya maamuzi.
Mhm.
Kwa hiyo huyu atakuwa asilimia kubwa anategemea mtu fulani Amfanyie maamuzi, na ndio makosa ambao wazazi walishamfanyia tangia akiwa mdogo.
Amfanyie maamuzi.
Kwa hiyo hata kama ni mwanaume wa familia hapo, ataendesha familia yake kwa mawazo ya mtu mwingine. Na hapa atafanya kurifaa kila kitu, anampigia simu kwa mzazi, nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Kwa hiyo anakuja anapata athari kubwa kwamba hawezi akafanya maamuzi. Na ni kwa nini hawezi kufanya maamuzi? Ndivyo alivyozoea. Maana huyu anaweza kalala mpaka kuamka lazima amshwe. Maana ndivyo wazazi wamemlea kwamba ni mtoto pekee. Atalala hapo wengine wote, yani mama atamka hapa ataenda, acheni mtoto alale. Kwa hiyo ameendelea kukua kwamba hawezi kufanya maamuzi yake mwenyewe.
Maamuzi.
Na ndio maana sasa huyu akiwa mtoto ni hatari sana. Maana hata shuleni maamuzi yake yote yatategemea wanafunzi wenzake. Na ndio maana akimpata mwanaume wa kumfanyia kama ni wa kike, mwanaume akimfanyia maamuzi yote yule, yeye atakubali. Kwa hiyo hapa sasa tutoe wito, kwa sababu tunaenda na hiki kipindi, hata kama hatujafika mwisho, lakini wazazi waepuke sana kuwalea watoto au watoto wa pekee, kuwafikisha mahali ambapo sasa wanabaki tu pale kama remote. Wafike mahali wafundishe watoto hawa wafikie viwango ambavyo wanaweza wakafanya maamuzi. Vinginevyo hata kwenye familia utakuta, nadhani kwamba Chelda unaweza kuwa shahidi, mimi nimekutana nao kabisa. Na sasa mchungaji, mimi nifanyaje? Kila kitu mume wangu lazima aulize kwao. Nikiambia kwamba tununue shamba, eti mama mke wangu anasema tununue shamba, unasemaje?
Wako.
Akiambiwa no, hata kama ana uwezo anasema mama amesema hilo hapana.
Hata.
Mimi mama yangu nampenda, ndio aliyenizaa, amesema hapana, hapana.
Tipo.
Kwa hiyo wana changamoto sana katika maamuzi.
Maamuzi.
Ni wazito sana, hata kama ni bosi ofisini unashangaa kwamba yeye ni mkurugenzi, ana final say, lakini hawezi kusema. Yaani hata kama ni kwenye vikao ambavyo vikao vimeiva kweli kweli, ambavyo inatakiwa sasa hapo asimame kama kiongozi aseme this yes this no, atasema kwamba nimeangalia upepo, hii agenda tuiache kwanza. Maana nini? Anataka kwanza aende kwanza pembeni akauliza rafiki zake kwamba jamani,
Unaonaje?
Naona.
hili kitu mnaonaje? Wakisema yes, anakuja kwenye kikao na nguvu, utafikiri kwamba labda sio yeye. Anakuja akiwa na nguvu kama sasa sasa sikilizeni, hii ni mwisho. Kumbe ameshatafuta. Na kama hawa kwenye ofisi lazima awe na mtu anayemwamini sana. Na akimislead atamislead milele kabisa. Kwa hiyo anakuwa mtu ambaye lazima akishaamini hapo elder lazima atina pembeni kwanza muulize kwamba alo elder, hili swali unasemaje? Elder akimwambia kwamba fanya hiki, hata kama ni wrong, atakuja hapo na hautamngoa, vinginevyo sasa mpaka tena arudi tena kwa elder sema kwamba bwana, mbona hiki na hiki, kwamba achana nao. Anasema babu. Kwa hiyo wana shida sana katika decision hao watoto ambao amelelewa katika ukipekee, ni mtoto wa pekee, mtoto wa pekee kwa mama. Maamuzi hawezi kufanya.
Hapo hapo kwa maamuzi. Douglas, kuna hao watoto wa pekee tunawaita majina mazuri mazuri, boy, daddy, junior. Sasa yule mtoto wa pekee anaingia katika ndoa. Sasa mke wake anataka mke wake amfanyie vile mamake alikuwa anamfanyia. Amwambie daddy, amka, chai imeiva, daddy, soksi yako imeanguka chini, daddy, hii koti. Yaani attention yote na kuna mwanamke ama wanawake wanafika mahali anasema sasa hii ndio kazi nitafanya maisha yangu yote. Wanaume kama hawa tunawashauri vipi? Ama wazazi vile tunavyolea watoto wetu?
Kwanza wazazi tutaendelea tu kuambia kwamba hakikisha kwamba mtoto huyu, kumbuka kwamba hautaishi naye maisha yako yote. So lazima umuandae kwa maisha yajayo. Namba mbili, tena jua ya kwamba huyu mtoto ama ni leo kwako yeye ni mtoto, lakini kesho, kesho kutwa atakuwa ni mume wa mtu. Muandae kuwa mume. Mfundishe kuwa mume ili atakapopata mtoto wa mtu, atakapoacha ule atakapotoka kwao naye aje wajenge boma yao, wakijenga maskani yao iweze kuwa ni maskani ambayo itadumu, kwa sababu hata wewe mzazi haungefurahia kwamba mtoto wako aende baada ya siku mbili amewachana na mke wake, ile familia haipo tena. So sisi wazazi tuweze kuchukua majukumu ya kuhakikisha kwamba tunawalea watoto hawa kwa njia nzuri, Ili kwamba watoto hao watakapotoka mikononi mwetu ili kwenda kujisimamia, waweze kuwa ni watu ambao wataweza kujisimamia, watu ambao wataweza kukata kauli. Kama jambo ni mbaya, atakwambia ni mbaya.
Mhm.
Na pia aweze kuwa ni mtu ambaye hata wewe kesho pengine una mali, na kwa sababu una hii mali pia, kama usipomfunza vizuri atashindwa hata kusimamia mali yako.
Mm. Mhm.
Hao ndio wazazi wengine wanashindwa pia, sababu unapata anakuwa ni yeye wa pekee, pengine baba hakumpa nafasi nzuri, so akifika pale, kwa sababu hajui decision making venye pastor anasema ako very poor, anafika pale pengine apate mke mbaya tena muelekeze vibaya, utapata hata kitu ambaye angefanya tu vizuri anaharibu, kwa sababu hawezi kutumia mawazo yake mwenyewe.
Anasambaratisha.
So tuwafundishe kuweza kujisimamia, tuwafundishe kuweza kuhakikisha kwamba pia yeye tuweke ndani mwao jambo ya kwamba pia yeye akaweze kujiamini ya kwamba pia yeye anaweza kufanya jambo nzuri, asitegemee tu mtu kuweza kumfanyia decision making.
Mhm. Mhm. Mm. Asante. Mchungaji, mume huyu ambaye ameoa mke wa pekee, atarajie nini ama atafanyaje?
Huyu tumuombee sana. Lakini pamoja na kwamba tutamuombea, ajaribu kusimama kwanza kumsoma mke wake na amsaidie asitake mabadiliko ya haraka.
Mm. Mhm. Mm.
Atakapohitaji mabadiliko ya haraka kiuhalisia, hiyo ndoa itapasuka. Kwa hiyo agundue kwamba mtoto huyu mke nimemuoa, lakini ndivyo alivyolelewa katika mazingira kama hayo, ndivyo alivyokuzwa, ni wa pekee. Akiingia naye kwenye ndoa achukue muda, amvumilie, aendelee kuone.
Mm.
Kuna mengine ni magumu, maana utakuwa na mke unawahi kwenda kazini, yeye amelala na wala hana habari, na ukimwamsha anaona kana vile unamuonea. Sasa yeye kama vile unamsumbua.
Namsumbua.
Kwa hiyo hapo huyu mwanamume kwa wakati ambapo ni muda wa mpito, anahitajika awe mvumilivu sana mpaka huyu amtoe kwenye mtoto wa pekee arudi kuwa mke.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Anahitaji kutulia, anahitaji kuchagua maneno, anahitaji sana kuchagua maamuzi anayoyafanya. Akifanya maamuzi ya kukurupuka, yani tu akafanya tu kwamba tap, mwanamke gani wewe, ni nini, masi ya mwezi apige na makofi, ndipo ameharibu kabisa kabisa kabisa.
Mhm.
Ampatie muda, akae naye, amsaidie, amfundishe, mwisho wa siku atamtengeneza, atakuwa mke mwema, lakini inahitaji muda.
Mm. Jitayarishe. Jitayarishe na tabia ya mwisho kwa haraka sana Val. Mke ambaye anaishi na mwana wa pekee atafanyaje? Atajitahidi vipi?
Kujitahidi kwanza lazima awe na uvumilivu.
Mm.
Pili, ajaribu kutumia mifano practical katika kuleta mambo ya organization kwake.
Mm.
Kwa mfano, kuna kitu niliwahi soma mahali, mume alikuwa si organized, anakuja tu anatupa socks, koti, shati hapo, atazitupa kuanzia mlango wa sitting room akienda hivyo hadi bedroom.
Mhm.
So yeye akawaza jinsi ambayo anaweza msaidia.
Mm. Mhm.
Akaanza kuzisanya. Kila wakati amezipata zimewekwa wekwa hivi, anazisanya, anaziweka sehemu, sehemu, sehemu.
Mhm.
Baada ya wiki ikawa imejaa furushi.
Mhm.
Akazichukua na kuweka bedroom kwa mlango na akafunga.
Mhm.
So mume alipokuja kwenda kufungua mlango ya bedroom, mlango haifunguki. Kila mahali amemwaga socks, shati na makoti zake ambazo amekuwa akitupa kwa wiki mzima.
Mhm.
Na akaulizia, kwa nini, mbona umeacha hapa pamekaa hivi? Akamwambia hapana, hizi zote ni vitu vyako ambavyo hujakuwa ukiziweka kwa sehemu zao, kwa hivyo nilizisanya nikakuwekea hapo uweze kuzirudisha kila moja sehemu yake.
Mhm.
Baada ya hapo yule mume akawa kweli amepata jambo.
Mhm.
Kwa hivyo anaweza jaribu vitu practical kwa maisha ambayo hazileti kelele, badala ya kushinda umeongea na kugombana kila siku kila siku juu ya jambo, jaribu kuwa mbunifu pia katika kurekebisha wenzako.
Mhm. Mm. Mchungaji, tabia ya mwisho kabla tufunganya virago.
Tabia ya mwisho, watoto wa kipekee wana majivuno.
Mm.
Yani ana majivuno na anajiona yeye ni wa thamani kuliko wengine wote, na ana room ndogo sana ya kusikiza watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo kama umeenda kuoa huko au umekubali kuolewa naye, Ama umeoa mtu ambaye ni mtu kule tunasema kwamba ni mtu wa matawi ya juu.
Mm.
Yaani anahitaji vitu ambavyo ni the best, yeye ndo the best, maana ndivyo alivyolelewa. Ni mtu ambaye anajivuna, anaweza kawa na hana hata mfukoni, lakini maneno akikwambia hapo sasa hivi jamaa ndio kununua ndege, maana ndivyo alivyolelewa kuishi katika maisha ya kipekee. Ana majivuno.
Nashukuru kwa sababu umeleta fundisho zuri. Asante kwa kutoa mchango wenu, na natumai mtazamaji wetu popote ulipo umepata tija nzuri, umeweza kufundishwa ukafundishika. Hiki kipindi kiko hapa kwa ajili yako, na tunashukuru kwa sababu kwa njia ya pekee tumetembea nawe na tumeweza kumwangazia mtoto wa pekee. Labda wewe ni mtoto wa pekee, tunaamini kwamba Mungu atakusaidia uwe mume mzuri, mke mzuri, na familia yako itaenda kumtukuza Mungu katika mambo yote. Tumefurahi kuwa nawe kwenye Kurunzi ya Jamii. Tunatarajia ama tunaangazia kukuona tena wiki ijayo ili tuweze kujumuika pamoja tunapoangazia mada nyingine. Tupate kwenye Facebook, Twitter, tumia namba hapo chini kwa ajili ya kutuma arafa tuweze kuwasiliana na Mungu ataweza kubariki. Hadi kipindi kijacho, neema ya Mungu iwe nawe.
Amen.